Karibu sana mtazamaji wa AGREY Media, moja kwa moja na kuletea habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mpaka Tanzania. Bila kusahau AGREY Media inajihusisha na habari za burudani, michezo, lakini pia bila kusahau siasa. Lakini kwa hivi sasa nakuletea kwenye swala zima la kabumbu, ambapo moja kwa moja naelekea kwa wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa Football Club kutoka kule mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa bwana wameweza kutoa barua yao ambayo inahusu mchezaji wao Ismail Mgunda ambaye kuna taarifa zilikuwa zinazagaa mtandaoni kwamba Ismail Mgunda ameweza kusajiliwa na AS Vita ya kule nchini DRC Congo. AS Vita bwana hivi sasa ipo chini ya Yusuf Dabo, kocha ambaye aliwahi kupita katika viunga vya Chamazi pale Azam FC. Kwa hiyo kupitia barua ya Mashujaa imeweza kukanusha taarifa hizo zinazomhusu Ismail Mgunda kuweza kujiunga na AS Vita, kwa sababu Ismail Mgunda aliweza kuondoka nchini na kuweza kuelekea kule DRC Congo kuweza kumaliza taratibu za usajili wa kuelekea katika klabu ya AS Vita. Lakini mambo yameenda kombo bwana. Mashujaa na AS Vita wameshinda kufikia makubaliano ya kuweza kuuziana mchezaji huyu ambaye alikuwa anahitaji sana kuweza kuondoka katika klabu ya Mashujaa na kuweza kujiunga na AS Vita, kwa sababu kama unavyojua wachezaji wa Tanzania huwa wanahitaji kupata platform nzuri sana ya kuweza kucheza nje ya nchi. Wakipata nafasi tu basi hawawezi kuchezea kwelikweli. Ukiangalia Ismail Mgunda licha ya kwamba ni mchezaji ambaye anazidi kukua siku baada ya siku, kwa sababu alitokea Coastal Union akaelekea EF, lakini hivi sasa ipo Mashujaa. Alikuwa anapiga hatua baada ya kuona Yusuf Dabo akimhitaji sana Ismail Mgunda katika kikosi cha AS Vita, lakini Mashujaa wameweza kugomea mchezaji wao asiweze kujiunga na klabu ya AS Vita. Basi tusubiri kuona nini ambacho kitajiri, lakini kupitia barua ya Mashujaa ambao wameweza kuituma leo hii, basi huenda Ismail Mgunda akasalia katika kikosi cha Mashujaa Football Club na kuweza kushindwa kuweza kujiunga na klabu ya AS Vita kule DRC Congo ikiwa chini ya Yusuf Dabo. Basi kwa mimi naweza kuishia hapa, tukutane tena siku nyingine kwenye tetesi za usajili ambazo naweza kupitishia hapa katika AGREY Media. Usisahau ku like na comment, bila kusahau kusubscribe YouTube account yetu AGREY Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa ambazo na kujuza siku baada ya siku, kwa sababu hivi sasa tupo kwenye muda wa maembe, muda wa kuokota embe ambalo ni nzuri kwa ajili ya kula, lakini pia ni nzuri kwa ajili ya kuweza kulipeleka sokoni. Kwa hiyo kwa hivi sasa timu nyingi sana zipo makini kweli kweli kuingia sokoni na kuweza kutafuta mchezaji ambaye atawasaidia katika duru ya pili ambayo imesalia, lakini pia katika kule vilabu kama vingine kuwasaidia katika michuano kadhaa kadhaa, kwa sababu kuna CRDB Bank Federation Cup, kuna wale ambao wanashiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho kwa upande wa Simba, lakini pia kwa ubingwa katika upande wa Young Africans. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa, huenda nikaja na stori kubwa sana, kwa sababu Simba na Yanga naona kuna hodi hodi nyingi sana za wachezaji zimeweza kubisha katika milango hiyo. Wasi kesho we kuwa makini kweli kweli, naweza kuja na taarifa ambazo inahusu kikosi cha Simba au Yanga kuhusu wachezaji ambao wanasemwa sana huenda wakajiunga katika vilabu hivyo. Kwa hiyo endelea kubaki nasi mwanzo hadi mwisho katika AGREY Media YouTube account. Asante.